Pia tukumbushwe kwamba tatizo la ugonjwa wa ukimwi bado lipo. Kwa hiyo viongozi wa dini mbalimbali walisaini maazimio kule Dodoma, na basi yale maazimio sasa, baada ya kuhudhuria ile semina, mimi nimeona ni vizuri nitekeleze yale maazimio kwanza kabisa kwa kuitisha semina kwa mapadre wote wa jimbo la Morogoro. Kwa hiyo wahamasishaji wametupa mafundisho mazuri sana juu ya kuhamasisha wanaume wapime ugonjwa wa ukimwi, na wakishapimwa manake watapata dawa, na wakipata dawa wazitumie ili waepukane na tabia ya kuambukiza ugonjwa huo. Lakini pia tumejifunza kwamba lazima tutokomeze unyanyapaa. Tutokomeze unyanyapaa kwa sababu ni tatizo kubwa linalowasumbua watu hata kuogopa kwenda kupima. Lakini pia tumejifunza tatizo moja kubwa la watoto kufanyiwa ukatili, matendo ya ukatili. Kwa hiyo katika semina hii kwa mapadre wangu, haya yote wameyapata na wamehimizwa wakayatekeleze kwa njia ya mahubiri yao, wanapowatembelea wagonjwa, wanapozika wafu na namna mbalimbali kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kwenye familia mbalimbali, wayaeleze haya ili watu waelewe, ili tuweze kutokomeza ukimwi hapa Tanzania. Kumbe sisi sote ni walinzi wa ndugu zetu. Mwanaume ndio mlinzi wa kwanza wa familia, mama, watoto na katika jamii mwanaume ni muhimu sana. Kumbe wito ni kwamba wanaume wapime, wajue afya zao, na afya zao zikiwa bora, manake watatunza wanawake zao na familia zao zitasitawi. Hilo ni jambo la msingi zaidi. Tuna wajibu wa kutunza maisha ya wenzetu, kutunza maisha ya wanawake zetu kama wale wenye wanawake, halafu kutunza maisha ya watoto na familia kwa ujumla. Sasa baba asipokubali kupima na kama na maambukizi atamwambukiza mke wake, halafu akifa yeye atakufa mke wake, watawaacha watoto yatima ambao sasa wataachwa wakiwa wanahangaika hapa duniani.
Katika semina hii nimejifunza mambo mengi, lakini kubwa hasa ni umuhimu wa kupima afya ili kuweza kujua afya ya mtu binafsi. Na kwa kiasi kikubwa takwimu zinaonyesha kwamba wanaume ni wako nyuma sana katika mwamko huu wa kuangalia afya zao. Kumbe kikubwa ambacho tumejifunza katika semina hii ni zaidi sana, kama katibu mkuu wa Jimbo Katoliki la Morogoro, nitakwenda kuyatekeleza haya katika utume wangu, katika parokia yangu na katika jimbo kwa.
Funza kwamba wazee wengi katika familia au wanaume wengi katika familia wanakuwa na matatizo haya ya ugonjwa wa ukimwi, lakini wanaogopa kwenda kufanya kuchunguza afya yao. Lakini katika hili tunaweza kuhamisha katika sehemu tunazofanya kazi mbalimbali, ili wajue kwamba baba asipoweza kujikimu, asipoweza kwenda kuchunguza afya yake na kujua afya yake, anaweza akaichia, anaachia watoto yatima, na hakuna anayetunza watoto yatima, watoto watateseka. Kwa hiyo wababa wapende watoto wao kwa kujua hali ya afya yao na kwenda kujitibu kule hospitali wanapokwenda nako, dawa atakazozipata wazitumie, wajue kwamba kuna matumaini, kuna afya njema, kwamba dawa zipo na wanaweza kapona wakaendelea hata miaka mingi tu. Wako wengine ambao nawafahamu wameshatumia hizo dawa mpaka sasa zaidi ya miaka 20 wako hai, wanaendelea vizuri. Na zaidi ya hilo, kule kunyanyapaa watoto pia, ndugu wengine wasiwe kuwanyanyasa watoto. Hasa hilo unakuta kwamba kuna watoto wengine wadogo wanabakwa, na kama alivyosema kwamba asilimia 40 ya watoto wa miaka chini ya miaka 14 wameambukizwa na hii virusi. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuangalia vile vile, kuwaambia society wajue hilo jambo, na ndio tutaenda kuwaeleza.